Wanasoma Biblia gani? Mnasoma Biblia gani?
Mungu wangu naye
Eh? Kama ya ile G White pia mtuletee tuijue inasemaje. Mchungaji mdogo mdogo mnatuchanganya, hatuwaelewi. Endelea.
Kwa Mungu wangu
Kwa Mungu wake Yesu anasema, kwa Mungu wangu kama ilivyosema Qur'ani, kwa Mungu wangu
naye ni Mungu wenu.
naye ni Mungu wenu. Sasa mnakuja kutangazia nini hapa kama mada haijakufa hiyo? Kitu gani mnakuja kutangazia hapa? Hatari sana. 6:12 Luka, soma hiyo, lazima waelewe.
Wataelewa. 6:12 Luka inasema
Lazima waelewe. Alafu niingie mahali, hata simsubiri afike, naingia mwenyewe.
6:10 inasema hivi,
Na hapo naingia kwa ajili ya kukufundisha. Sasa najua unasoma Biblia, tatizo kuelewa huelewi.
kusoma mtasoma wala mtaelewa.
Na hutaki kuelewa.
Mioyo ya watu imekuwa migumu.
Hatari sana. Maneno ashasema Yesu kitambo. Soma 6:12.
12 6:12 Luka. Ikawa siku zile Yesu akaondoka akaenda mlimani.
Huyo Yesu siku zile aliondoka huyo mlimani.
Akaenda mlimani ili kuomba.
Ndiyo lengo na madhumuni sehemu ile, alienda kuomba. Haya, huyo mnayemuita Mungu ameenda kumwomba Mungu gani? Leo hii tunaambiwa ni Mungu. Alienda kumwomba Mungu yupi?
Akaenda kuomba.
Nikiuliza hivyo dhambi?
Asiye dhambi,
Kuna sheria yote nimevunja nikiuliza hivyo?
haujavunja sheria,
Uje usimame utuonyeshe alienda kumwabudu nani wakati yeye ndio Mungu. Endelea.
ili kuomba.
Hey.
Akakesha,
Sikia vizuri, akakesha. Ukisikia mtu anakesha na maana anaudhibiti usingizi usimkabe.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akakesha usiku kucha. Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Anamuomba Mungu yupi wakati yeye ndio Mungu? Yaani hao jamaa tuwaelewi. Je, mnasoma Biblia ipi?
ya Ellen G. White.
Ataelewa tu. Hey, lazima waelewe. Na kama waelewi, tutaomba serikali irudishe kiboko shule. Manake kunaleta matatizo. Watu wakishakuwa wamekuwa mabonzo hawaelewi. Tunataka kiboko sasa watoto kule kidogo ile kuwanyosha nyosha ile wakikua akili ziwe ziko fresh. Hatari sana. Luka hiyo hiyo 4:42, anzia hapo. 42.
4:42 nimeiona.
Anzia hapo.
Inasema hivi,
Inasemaje?
hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu.
Ni Yesu huyo. Kulipokucha akatoka akaenda mahali hakuna watu wote. Sikizeni vizuri.
Makutano wakawa wakimtafuta tafuta,
Wakaanza kumtafuta tafuta, yuko wapi Yesu? Yuko wapi? Wanamtafuta tafuta. Endelea.
wakaanza kumtafuta tafuta, wakafika kwake,
Endelea. Wakafika alipokuwa Yesu ametulia. Endelea.
wakataka kumzuia
Wakamzuia. Yaani walikuwa wamependa yale mahubiri yake, wakataka wamzuie asitoke katika ile sehemu yao, asitoke katika ule mji wao.
asiondoke kwao.
Endelea.
Akawaambia,
Yesu akabidi awaambie wale watu,
imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme,
sikiza vizuri mchungaji mdogo mdogo, anawaambia imenipasa mimi Yesu kuihubiri habari njema.
kuihubiri
Ukisikia injili maana yake ni habari njema. Imenipasa kuhubiri habari njema ya nini?
katika miji mingine pia,
Katika miji mingine pia. Imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Endelea.
kwa sababu walikuwa wakimzuia asiondoke. Sasa
Endelea baba, pointi mbele hapo.
tenda Shanzu, tenda na Mtwapa. Kuhubiri miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo
Maana kwa sababu hiyo ya kuhubiri habari njema,
nimetumwa.
nimetumwa mimi kwa sababu hiyo. Nani aliyomtuma kama sio Mungu? Alafu unakuja useme aliyotumwa ndio Mungu. Tukuelewe vipi?
Waislamu takbir,
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Tukuelewe vipi sasa?
wataelewa tu.
Pole pole tu.
Ndivyo alivyokuwa akifanya Yesu, anahubiri kijiji kwa kijiji, mji kwa mji, anaenda akifundisha maneno ya Mungu kama tulivyofanya. Juzi juzi tulikuwa mitaa ya Ukambani huko, Ruga sehemu ya Ukambani, sio Kitui, Mwingi, Matuu, Kithimani, mzee mzima shaelewa.
Waitwa
Anafurahi, ameandaa muhadhara Kitimana, nasikia vidume washafika, akafunga muhadhara. Si ungeendelea wewe?
na Kilimambogo.
Tulikuwa tuna hamu tujue ni nani, hata hatukukuona tukajua ni wewe, mpaka tumefika huku ndo tunajua kumbe wewe ndo ulikuwa kule. Hatari sana.
Mmoja sasa, mimi siwezi kumsilimu mpaka mumsilimishe George Bush.
Hatari sana.
Mkamba huyo.
Hatari sana.
Siwezi kumsilimu
17:3 Yohana mwanangu.
mpaka mumsilimishe George Bush. Inasema
Inasemaje?
wataelewa.
Lazima waelewe.
17:3.
Wote wanadamu matarajio yao ni wapate uzima wa milele. Sikizeni Biblia inawatangazia sio uzima wa milele unapatikanaje. Endelea.
Na uzima wa milele ndio huu.
Biblia inaeleza na uzima wa milele ndio huu. Kama unataka uzima wa milele, sikiza vizuri. Endelea.
Hakuna msalaba hapo.
Endelea, hakuna cha msalaba hapo.
Eti ndio pata uzima milele, hapana.
Hamna.
Na uzima milele ndio huu
Ushatangazwa kabisa na uzima wa milele ndio huu. Upi?
wakujua wewe.
Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo ni maneno ya Yesu. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Tena hilo andiko tumeanzia mstari wa 3. Ukianza mstari wa kwanza, Yesu aliinua macho yake juu mbinguni. Sawa? Kisha anatangaza maneno haya, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Huyo wewe nani?
Mungu wa pekee.
Nani huyo? Endelea.
Alafu Kashmiri leo kapendeza. Yaani akisilimu nampa jina la Osama. Yaani yeye leo ama Gaddafi.
Au Gaddafi. Endelea.
Na uzima milele ndio huu
Na uzima wa milele ndio huu. Upi?
wakujue wewe
Wakujue wewe.
Mungu wa pekee,
Angalia Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee, ili watu wapate uzima wa milele wamjue yeye Mungu wa pekee. Wewe unakuja unatutangazia eti kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, umetoa wapi? Au unatangazia eti Yesu anayetamka maneno hayo yeye ndio Mungu mwenyewe, wapi na wapi? Endelea baba.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Wakujue wewe Mungu wa pekee tena wa kweli, na Yesu Kristo ambaye ndio anasema maneno hayo.
na Yesu Kristo, na hapa kiunganishi, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Endelea. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani ukitaka kupata uzima wa milele ujue kuna Mungu mmoja wa pekee wa kweli, kisha huyo Mungu wa pekee ndiye aliyemtuma Yesu Kristo. Haya, Wakristo mnaodai Yesu ndiyo Mungu, na mna wengine mnasema kuna Mungu watatu. Huo uzima wa milele mtopata vipi sasa? Hamna uzima wa milele mpaka msilimu. Mkiwa Waislamu ndio mtopata huo uzima wa milele, kwa sababu hiyo imani inatangazwa hapo, hiyo imani ni ya Uislamu. Mstari wa 6 mwanangu,
Wa sita hiyo hiyo 17:6 inasema, jina lako
hiyo hiyo. Kisha Yesu anaendelea anasema, jina lako wewe Mungu
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Kuna watu ambao walipewa Bwana Yesu katika ulimwengu huu, kisha akawatangazia jina la Mungu. Anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Endelea.
walikuwa wako ukanipa mimi,
Walikuwa wako ukanipa mimi. Kwa nini Yesu anasema walikuwa wako ukanipa mimi? Kumbuka wakati Musa anatumwa kuwatoa Misri wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, kawatoe watu wangu Misri. Haina maana kwamba wale wa Misri sio watu wa Mungu, haina maana hiyo, lakini wale walikuwa wateule wa Mungu. Ndio maana Yesu anakuja anasema walikuwa wako kisha ukanipa mimi. Hapo hakuna Mwafrika, hakuna nani, hakuna nani, ninyi wote mmo, nyote mmeingia kwenye zizi lisilowahusu. Yaani ni msafara wa mamba, mburukenge pia unaingia. Kwenda wapi? Tayari sana. Endelea.
walikuwa wako ukanipa mimi,
Walikuwa wako ukanipa mimi.
hao wana wa Israeli, na neno lako
Endelea. Na neno lako wamelishika,
wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
yatoka kwako. Kwa kuwa maneno uliyonipa nimewapa wao, wao wakafanyaje?
na wao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa
Wakayapokea. Wana wa Israeli wote baada ya kupokea neno la Yesu wakajua hakika ya kuwa
nalitoka Kwako
Nalitoka kwako. Yaani Yesu alitoka kwa nani?
wa Mungu.
Kwa Mungu. Endelea.
Wakasadiki.
Kisha wakasadiki,
Nini maana kusadiki? Wakasadiki ya kwamba
wakasadiki ya kwamba
wewe
wewe ndiwe uliyenituma.
ndiye uliyenituma.
Maliza.
Wewe ndiye uliyenituma. Mimi Yesu nawaombea hao.
Angalia, Yesu anasema mimi nawaombea hao waliosadiki ya kuwa wewe Mungu ndiwe uliyenituma. Haya, hawa wataombewa vipi wakati wanasema Yesu mwenyewe ndio Mungu? Huoni wamechemka?
Hawapati maombezi ya Yesu, wanapoteza muda bure.
Wote wamechemka. Endelea.
Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu hao.
Yesu haombei ulimwengu bali hao aliyopewa.
Haombei hawa kina Kashmiri hao.
Hatari sana, hatari sana.
Ni wana wa Israeli. Ananiangalia.
Lazima angalie, dozi imeingia hiyo. Hiyo dozi imeingia.